Wengine hampendi, inategemea inakujaje. Roho Mtakatifu alinipa maelekezo kuhusu pale nje. Kanisa likachanga, tukafanya, tukanunua mnyororo ule pamoja na rangi ya vyuma na mafundi. Lakini Bwana akahitaji kufanya hivyo mpaka mlangoni hapo. Ikawa imepelea 100,000. Ni kama jaribu. Mtu mmoja akaniletea zaka laki hiyo hiyo, 100,000. Mtumishi wa Mungu fulani wa hapa hapa kanisani. Kwa hiyo nikaipitiliza huko, wakati huko wanahitaji msaada saa zote wanapiga. Nimekaa hivyo, Roho Mtakatifu aliniambia nifikishe huo mstari huo wa mwisho huu. Vikapelea viti vinane. Nikapata muujiza tena wa laki na sehemu. Lakini Mungu hakuniruhusu nitoe hata senti. Nikanunua viti vinane. Bwana akanibadili, akaniambia nibadilishe hali ya muonekano iwe vitu vingi vitawale rangi nyeupe. Hata hii inawezekana utaikosa, utaona madhabahu kama hii. Kuna mtumishi wetu wa Calvary amefungua huduma sehemu, atainunua, alafu tunanunua kama hii. Hapa nataka pawe peupe. Haya maua yaliyochanganywa sharti yataondolewa. Ni maelekezo tu. Mungu ana maana yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikafanya hilo zoezi mpaka hapo nilipofikia, lakini Bwana akaniambia zoezi jingine nalo nilipata kama vile jaribu, pata shilingi 120,000. Bwana akanikumbusha, nikaongea na mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa mmoja, kaongea na dada yupo hapa, akamsaidia hela fulani, jumlisha laki na kitu. Nikawa na tafakari juu ya babangu Askofu Maboya. Nampenda sana Askofu Maboya. Napenda anapohubiri. Anaweza akahubiri kutoka sasa hivi mpaka saa 8, msichoke. Hiyo huaga na inasa huko kwenye makongamano. Akianza kuhubiri yeye, hata kama ametanguliwa na watu wengi, hamtachoka. Kwa hiyo napenda kuhubiri kwake. Wanataka nijue kuna nini siri yake ya kutufanya tusichoke. Moja hiyo sababu ya kumpenda. Sababu ya pili, napenda anavyotumiwa. Napenda anavyotumiwa. Tulikuwa Mwanza na kina mama Sheikh. Alikuwa naona huyu mama. Yaani ni kama mchezo, uvimbe unatolewa kama mchezo. Wewe unaumwa nini? Naumwa tumbo. Kuna uvimbe ndani ya tumbo. Mbona siuoni uvimbe? Hivyo tu. Ninao. Unao uvimbe wakati mimi nasema haupo uvimbe. Hebu shika hiyo sehemu. Ukiangalia hivi hamna uvimbe. Halafu kitu kingine wanajiuliza heshima aliyonayo kwa Mungu. Maana walipokuwa ukimwangalia sana, iwe kwenye kongamano kule Morogoro au kule Mwanza, wakitaraji kuombewa na yeye, hapo ndipo anapohama. Sema mnaniangalia mimi, mnafikiri uponyaji uko kwangu. Wewe dada njoo, anachagua kipindi tu. Alafu nasema uponyaji wote anao huyu. Haya, anza kuombea. Yaani anatumiwa yule dada sana. Mama Sheikh alikuwepo, ni mashahidi. Halafu akasema hiyo nawe pokea iwe zawadi yako. Yaani akisha tamka imekuwa hivi. Nikajifunza, nikaona huyu ana kinywa chenye mamlaka. Lakini cha mwisho ninachopenda ni unyenyekevu. Yule baba ni mnyenyekevu sana. Kama tungelikuwa kwenye makongamano mengine, basi wangeliandaliwa watu wa kutuangalia sisi wageni kwamba tumekula, tumekunywa, tunalalaje. Lakini Askofu Maboya Ya yeye mwenyewe anaweka watu, alafu anakuja yeye mwenyewe. Vipi wanangu, mmeshakula? Mmeshakula, mmeshiba? Samueli, nimeshashiba baba. Mmeshashiba Msukuma eti mmeshashiba. Masai mmeshashiba. Yaani mmekula mandazi mangapi mangapi? Mmekula mayai mangapi mangapi? Yaani anaulizia toka ndani, wasiposhiba natafuta namna ya kuongeza chakula. Ni mtu wa kujishusha. Angalia kama askofu mwingine anaweka tu mtu fulani, vipi mnasimamia vizuri wageni wangu? Basi msiniaibishe. Hilo ni kubwa, haliwezi kaja kuangalia nyinyi. Lakini yule ameshuka. Kwa hiyo anapenda sana unyenyekevu alionao babangu. Lakini baba pia nampenda sana, lakini hajui ninavyompenda. Ananionaga kawaida kabisa, lakini mimi nampenda mno. Ningependa kila mwaka kanyage madhabahu ya hii na kuweza kuzungumza neno, lakini kwa ajili ya wingi wa majukumu hawezi. Lakini mimi kwa imani ataanza kuja. Sema amina. Ataanza kuja. Leo namkamata kwa njia asiyoifikiria. Nafsi yake sharti itakuja hapa. Roho Mtakatifu amekataa, sio nafsi. Uwepo wake kule aliko tutauita mpaka hapa. Sema amina. Kwa imani uwepo wake utahamia hapa kwa imani, maana nampenda kweli. Basi babangu hakuwa amepanda kwenda juu, yani ni mrefu halafu ni mnene. Sema amina. Mnene wa size. Nina maana gani? Nina maana ya kwamba mtumishi wa Mungu Shemasi Baba Sheikh pamoja na Wilson kama mashemasi, niletee kiti cha baba askofu tu, kimeandaliwa kwa ajili ya baba askofu na wengine wote kwa heshima ya uwepo wa askofu. Inaenda kuja kwetu kwa njia ya kiti hicho. Nimesha kiombea, kileteni kimo mle. Simama, cheza cheza kidogo wakati namshukuru Mungu. Changamka kwa Bwana katika jina la Yesu. Kitakapofika hapa juu wote tutapiga makofi na kelele kubwa. Cheza cheza, wewe unaganda tu kama mmoja.
Atafanya mambo yaliyo makubwa, namtazamia huyu Yesu. Atafanya mambo yaliyo makubwa.
Ameweka kitambaa.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimetimiza kila kitu ambacho uliniambia Baba. Wewe ni mwaminifu katika kiwango cha kukusikia na kukutii. Ninakushukuru umeniwezesha. Angalia ndugu zangu hawanielewi, lakini wewe Mungu umenielewa. Maana kila ulichoniambia nifanye nimefanya, japo kuna mambo mengine yaliyosalia, lakini katika yale uliyoniambia nimetenda. Bwana, naomba sasa zamu yako katende sawa na vile ulivyoniambia Bwana. Kawasaidie watumishi wako, kawabariki watumishi wako, kawainue watumishi wako. Nikumbuke Yesu ahadi zako juu ya maisha yangu. Najua unakumbuka vile ulivyoniahidi. Ni siri yangu mimi na wewe, hata miaka ya kuishi ukaniambia. Nakushukuru El Shaddai, maana Mungu uko pamoja nasi kuanzia sasa. Uwepo wa mtumishi wako ashikiliaye huduma hii Baba uko mahali hapa, lakini nakushukuru Mungu wa madhabahu, kwa kuwa madhabahu hii ni wewe uliyenyosha mkono wako nilipokuwa Kahama. Bwana Yesu, baba yangu askofu mkuu alipotaka kuniwekea mkono uliuweka pembeni, halafu Yesu kaniwekea mkono na pakawa na mtu mashahidi wa kuliona lile jambo. Naomba nikatembee na wewe Yesu sasa, nikiwa na uwepo wako na kwa ajili ya utukufu wako Baba, tukawe pamoja na wewe. Asante kwa sababu mtumishi wako yuko mahali pale, na wewe Yesu mkono wako sasa u pamoja nami. Asante Yesu, heshima utukufu ni kwako. Amen. Naweza ukakaa. Bwana aliniambia, lakini nikaelewa ya kwamba kuna wakati tu Mungu yeye mwenyewe huwa anawafunga watu. Anaweza akakufanya utembee katika hali fulani ambaye atakuja Mungu akubane kidogo. Umeipunguza. Naumia. Achana na wimbo, ni maiki. Mungu anaweza akaachilia kitu fulani iwe kama sababu, lakini ukiona Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakuambia. Nalitamani sana utumishi wa kila mtumishi anayeitwa mtumishi mkubwa. Kwa kusema hivyo, kila nilipoenda kwenye huduma niliwekewa mkono na kila mtumishi ambaye nilimpenda utumishi wake. Naweza nikasema mikono hata 20 niliyowekewa juu ya kichwa changu. Lakini nasema kama Bwana hajataka kufanya jambo ambalo amekusudia, huwa anaufunga kinamna fulani, alafu anakuja kuongea ndio umeshafika, kumbe ni yeye aliyefanya ukosee hivyo. Nilikosea sana kuwekewa mikono kwa watu wengi. Bwana akaniambia, ndio maana huwa unasikia kwamba mtu anatumika sana, halafu watu wanauliza kwamba ni nani aliyemwekea mkono? Yaani ina maana ule mkono alipoweka, hichi tunachokiona ndo kilichotoka kwa yule mtu. Nani alimwekea mkono? Nafikiri wako unasikia hivyo. Kumbe unapowekewa mkono na mtumishi kwa ajili ya utumishi, sio kwa ajili ya magonjwa. Kama ni magonjwa hamna shida, lakini kwa ajili ya utumishi kile kilichomo ndani mwake kinaingia kwako. Kwa hiyo kila mtumishi kiliingia kitu, lakini kumbe haukuwa mpango wa Mungu iwe hivyo. Ndipo nilipoambiwa majuzi ya kwamba nije mahali hapa na wana maombi ambao tunaomba Uwe kila mafuta na kila nguvu niliyopokea kwa mtu mwingine, nibakize baba wa huduma hii ya Kalvari peke yake. Kwa heshima yake niitwe mtoto wa Kalvari, kwa heshima yake nitumike chini ya Kalvari. Lakini napenda kukuambia siri moja ambayo nilikuwa nakuambia mara zote na leo narudia. Mimi sielewi makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu ni mpaka wapi, ila kuna kitu kimoja tunaelewa, miaka ya kuishi. Maana Mungu alizungumza nami kupitia mimi na kupitia mtumishi mwingine. Siwezi kukuambia, pengine ni michache sana au ni mingi kiasi kwamba mnaweza mkakaribia wote kufa. Hiyo ni siri yangu na Mungu. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu kabla ya kuja huku nimepitia mambo fulani ambayo Bwana alikuwa anataka anionyeshe ninakoelekea. Nikiwa kwenye mkutano wa Morris Cerullo ATN kwa Fernandes, nilipokuwa kule nikitamani kuhudumiwa kwa njia ya unabii kwamba Mungu umeniitia nini, nikatupa gharama kubwa kwenda kule. Siku ya kwanza mpaka ya tano, ya sita, na wahi kanisani na kuwa kiti cha tatu mwisho. Ina maana kule tulikuwa tunaingia kuanzia saa 3, watu wanajaa, wanaanza kujaa. Saa 9 hamna nafasi, maana kanisa lilikuwa lile eneo lilikuwa linajaza watu 5,000 mwisho. Kwa hiyo siku ya saba nikasema kwamba sitawahi. Halafu nikaanza kujisikia vibaya kwa sababu nilimwambia Mungu, mimi Mungu, mbona unapokuja manabii kwa Rafaeli Makwale, kwa babangu na manabii wengine, wakifika kwangu tu huduma zao zinakuwa hazifanyi kazi na baki ya kwangu. Na mimi leo nataka niende kwa mkubwa ambaye najua lazima nitahudumiwa. Mara nyingi nikikutana na manabii huduma zinakufa, yaani hazifanyi kazi. Ndio maana hatukutembea na Timothy, kwa sababu naye ni nabii, unabii wake ulinyamaza. Kwa hiyo nilipoenda, nilienda nikiwa nimemwomba Mungu, sio kwa kutumwa na Mungu, bali mimi ndio niliyeomba. Kwa hiyo siku ya saba ndo mtumishi wa Mungu akiwepo na baba askofu Makwale, akiwepo baba askofu mkuu, niliwaona hao. Hiyo siku ya mwisho nilikaa kiti cha mbali kabisa, yani ni kama mtu wa 700 kule. Nilipokuwa kule nikasikia moyoni kwangu naenda kuhudumiwa, nikafurahi kweli. Nimeshakata tamaa, najiandaa kesho kuondoka. Ndipo mtumishi wa Mungu akainuka akasema, kuna mtu mmoja anaitwa Baba Sara, pita mbele nipate kukuombea, maana Mungu anaenda kukupa nchi. Tukainuka watu karibu 300. Akasema rudini. Akaja kuchuja vizuri mno. Kuna mtu unaitwa Baba Sara, wanapenda kukuita Baba Sara, una mtoto anaitwa Sara wa miaka 7. Wakati wa Sara na miaka 7. Nikainuka peke yangu. Ndipo nikamwona mtumishi wa Mungu amesema ndio, ni wewe. Nilipoenda pale, yule mtumishi wa Mungu akasema, akaniangalia kwa huzuni sana, akasema umepewa majukumu mazito, Bwana amekupa nchi. Sasa nikasema nimepewa nchi kia namna gani? Niongoze nchi mimi? Kumbe sikuelewa. Nilipotafakari na kuelewa, kumbe ni juu ya kutoa ramani juu ya nchi kule inakoelekea, ifanyike kuwa taa. Hilo ndo Roho Mtakatifu akanifundisha sana mwaka huu. Hebu angalia muda wote ule nilikuwa naangalia, nimepewa nchi kwa naombea wahitaji wenye shida mbalimbali au kiaje. Ndio Bwana ameniambia tu kwamba ulipewa hilo neno, maana yake ni kwamba uwe taa ya nchi. Unabii wako nikaambiwa, hebu jitathmini ilivyo vyepesi sana wewe kusikia habari za Nchi yako kutoka kwa Mungu kupita kusikia habari za mtu. Hata napokuambia kwamba nabii nitabirie, mbona wangu unapata shida mpaka utulie sana sana sana. Lakini kwa habari ya nchi, mbona waga mambo yanakuja mtiririko? Na kweli kumbe nikaambia kwamba utumishi wangu ni kwa ajili ya nchi, unabii wangu jinsi Mungu alivyoniita. Kumbe tunaweza tukawa manabii, lakini uelewe nafasi ambayo Mungu amekupa. Kumbe sana ni kwa ajili ya nchi. Baada ya hapo tulipoendelea na huduma, katika watu 5,000, naongea mbele za Mungu, nilikuwa nimejazwa Roho,
Kufurikwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba kanisa wakasimama wote kuniangalia. Nilikuwa ni mimi peke yangu, na ile leo ilirushwa sehemu zote. Kwa hiyo nikajazwa Roho Mtakatifu kuliko wengine wote, na nilichukuliwa ndani ya masaa mengi nikinena kwa lugha mpaka masaa
karibu matatu, mpaka wakaja kunikalisha, lakini kaniinuliwa, nikajaa nguvu nyingi sana. Nilipokuja huku Shinyanga kwa makanisa niliyokuwa naenda, maana kabla ya kuanzisha huduma walikuwa wananiita KKKT, TAG, Hosana kule kwa Kiuga, makanisa ya KKKT, acha pale mjini, mengine yote. Kwa hiyo wakaanza kuniambia kwamba tulikuona Bwana, tulikuona Bwana. Lakini Mungu alikuwa na makusudi